Mfanyakazi wako akianza tumadharau dogo dogo, usikuje kumpembeleza akae kwa hiyo kazi. Ile kitu mzuri ni mfanyakazi akianza tumadharau, kitu ya kwanza kuweka gap na kustamp ya authority ni kumwambia umempatia suspension for one week. Uone akirudi hiyo wiki ingine vyenye atabehave. Na ukuwe serious sana na make sure amejua you are not happy na hiyo kitu. Ukiona hajabadilika, option ni kumfukuza. Otherwise, kukaa na mfanyakazi kwanza akiwa na option ya ati kuko na pahali pazuri kuliko huko kwako, na ufikirie ati huyo mtu atachange, umejidanganya. Huyo mtu kuko na siku utaamka ukute funguo zako za kazi ziko kwa neighbor. Wacha mfanyakazi wako ajuage, unajuaga kurecruit, unajuaga kuhire and fire. Heshima inapatikana. Otherwise akijua yeye ndiye kusema na ajue you are weak, aonage ni kama yeye amekushikilia kwa hiyo kazi. My friend, huyo mtu ile madharau atakuonyesha, hata umfanye nini hawezi rudi. Utakuta funguo zako zikiwa na neighbor usikiage, we, funguo ziliachiwa mfanyakazi Friday akienda na akatuambia haoni yeye akirudi. Kwa hivyo kujia funguo zako ufungue duka. Na saa hiyo maybe ni greengrocer, vitu zinaoza. Maybe saa hiyo kuna kuwa na supply yenye inafanyikanga very early in the morning na hauko karibu, ulikuwa umetembea kidogo. Wacha nikwambie kitu. Lazima uonyeshe wafanyikazi wako haujaishiwa na options wakati umeona wanakuletea madharau.